Na mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama unavyo hapa niko katika viunga vya wilaya ya Kasulu, hasa roundabout ya Kasulu. Hii ndo sehemu kubwa sana ambayo inaweza ikatangaza utalii hasa wa wilaya ya Kasulu. Hapa tunakwenda kujua nini kinafanyika hasa mazingira haya na nini kinaendelea hapa, kwa sababu nimeona kuna watu wengi.
Ya, kwa majina kamili mimi naitwa Hashim Ishengoma. Kwa majina ya kisanii naitwa Mr. Tonsa. Ya, tuko katika kwenye Kipleft hii, kuna msanii mwenzetu, kijana wetu, mpendwa wetu anaitwa Wajina TV. Unaona leo ni siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo tuko kwenye sherehe kumuunga mkono, unaona kusherehekea naye siku yake ya kuzaliwa. Ya, ndio hivyo.
Ikiwa ni kwa siku ya kwanza hasa katika wilaya ya Kasulu watu wakifanya kitu kama hichi, hasa roundabout, nini ambacho wewe kwako umejifunza au nini ambayo ni maoni kutoka kwako kwenye kichwa chako juu ya msanii wetu Nicolaus?
Ya, kwa hili ni jambo kubwa sana na limetujengea furaha kwa sababu ni jambo la kwanza. Halijawahi kutokea. Lakini ninachokijua kwamba asilimia kubwa msanii ni mbunifu. Kwa hiyo hiki amekibuni, kabuni, kaangalia mazingira yako quality na akaona tunaweza kufanyia kitu cha maana na kikapendeza. Unajua watu wengi sasa tushazoea kwenye maukumbi manini, lakini hapa pamekuwa fact vizuri sana, pamekuwa safi, pamependeza, hali ya hewa imetulia.
Naamini kwamba wewe pia ni moja kati ya watu ambao wameingia kwenye maandalizi ya sherehe hii.
Yeah.
Vipi kuhusiana na usalama na ulinzi wa eneo hili, kwa sababu muda wote magari, baiskeli, pikipiki zinapita mazingira haya?
Ya, ulinzi upo wa kutosha. Ulinzi uko wa kutosha. Tulienda tukaomba kwa mkuu wa wilaya, tukawasiliana na OCD, tukawasiliana na mkuu wa trafiki, unaona. Kwa hiyo alitupa ulinzi wa kutosha. Nafikiri maeneo ya huku nyuma wapo wa mapolisi ambao wanatuangalizia usalama upande wa magari yanapita mbali kwa utaratibu ambao ni mzuri, na pikipiki zinapita kwenye utaratibu ambao ni mzuri. Na kitu cha pili, watu wa Kasulu sana wameelimika sasa hivi, wamekuwa wastaarabu, wanajua hivi vitu vipo na vinaendelea kuwepo kwa sababu maendeleo ndiyo haya. Kwa sababu Mama Ndalichako amefanya kitu kikubwa na marehemu Magufuli ndiye alitengeneza roundabout. Hatukuwa na kitu cha hivi yani. Tulikuwa tunavikuta mjini huko Mwanza, Mbeya, Dar es Salaam, Arusha, lakini mpaka sasa hivi na sisi angalau tuna vya kujivunia ambao tunaweza kutengeneza jambo letu likawa vizuri na likaonekana mbele ya watu.
Tujivunie nini sasa kutoka kwako? Tujivunie nini kutoka kwako hasa siku yako ya kuzaliwa?
Ya, mimi nafikiri yangu itakuwa zaidi ya hii. Muitegemee itakuwa kubwa zaidi ya hii kwa sababu huu ni mwanzo. Unaona, mimi ndio mkurugenzi wa Ezra. Kwa hiyo nafikiri kitachokuja tutaunganisha vichwa na wewe ukiwemo baba, utatupa mawazo, tunaweza kuifanyia hata mbinguni huko.
Mimi naitwa Juma Hamisi Bun Shabani. Kwa jina maarufu kabisa naitwa King JAK Bushonge wa Kigoma. Yeah, of course kwamba leo ni birthday ya rafiki yangu, ndugu yangu Bwana Wajina, na kwa kweli nimejifunza vitu vingi. Sehemu ya roundabout ni sehemu ambayo ilikuwa inaogopwa na watu wengi. Kumbe ukiwa Mtanzania halisi unaweza ukaomba ukapata nafasi ukafanya kitu kizuri. Yeah, of course nimejifunza vitu vingi na mimi nawaahidi kwamba Watanzania muda sio mrefu nitafanya tukio kubwa zaidi ya hili na watu wafurahi, waniunge mkono, wanisapoti. Kwa kweli Wajina ni msanii ambaye ni mwanaharakati ambaye amejitoa, pia ametuonyesha kwamba roundabout ni sehemu mtu yoyote Mtanzania halisi anaweza kufanya tukio na likaenda salama bila shida yoyote. Of course naipongeza serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, pia namshukuru mkuu wa wilaya na mkurugenzi na halmashauri pia ya kiserikali pia kutusapoti wasanii kufanya matukio yetu sehemu yoyote ile na bila shida na bila usumbufu. Nashukuru sana serikali yetu ya Kasulu sana. Asante sana.
Bro, kwa upande wa majina mimi na majina mengi sana. Nina majina mengi kwa sababu ya aina pengine ya utafutaji wa maisha na nini. Mimi jina langu kabisa naitwa Bisusa Nicolaus Lumenyera. Ni jina ambalo ni la babu yangu, wazazi wangu waliniamua kunipatia hilo jina nilipozaliwa kipindi hiko. Mimi nimezaliwa Ruhita. Halmashauri ya mji, lakini kijijini kuna kijiji kinaitwa Ruhita. Kuna nikiwa kama darasa la kwanza nianzia pale Ruhita, darasa la pili nilikuja nikajoin shule ya Murubona. Kwa hiyo hapo nikawa nimebadilishiwa majina nikawa naitwa Ezra. Ezra Nicolaus Lumenyera, lakini jina la biashara kwa sasa watu wananifahamu kwa jina la Wajina.
Tumekuja hapa sasa tunaona kuna umati wa watu wengi hasa roundabout ya wilaya Kasulu. Kuna nini hasa kinafanyika mazingira haya?
Kuna birthday party, nimeamua kushare upendo, love na washikaji, ndugu jamaa, watu wa Kasulu.
Nimeamua kuja kusema nao hapa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nimewish kuvifikisha kwenye jamii. Nimeona nije nifanye party hapa, lakini pia ni upendo. Nimeona nije nifanye hapa kwa sababu nimeshindwa kumuinvite mtu mmoja mmoja, kwa sababu nikimuinvite kuna mtu mwingine nitakutana naye alafu atasema ah, mimi mbona hukuniinvite na vitu kama hizo. Kwa hiyo nimekuja hapa kushare upendo, nataka kuzungumza na jamii. Kwanza nataka kuambia watu kwamba tuko na serikali ambayo ni rafiki, tuko na serikali yenye upendo. That's why wameweza kunipa hapa ili niweze kufanya. Unajua hapa interaction ni kubwa sana, unajua, lakini wamenihakikishia usalama. Jeshi la polisi hapa nikizungumzia hata mkuu wa usalama, mheshimiwa mkuu wa wilaya Isaac Mwakisu ni mshikaji fulani hivi yani. Nikisema mshikaji yani ni mkuu wa wilaya ambaye anafikika na kila mtu. Na ni mtu ambaye amekuwa akilalamika anasema njoni, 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 na hata mimi ananiambia Wajina, waambie watu wenye shida waje, waambie waje, waambie waje nizungumze nao. Kwa hiyo ni mkuu wa wilaya fulani hivi ambaye yuko fresh, lakini pia uongozi mzima wa halmashauri ya mji kuanzia mkurugenzi, hapa kuna afisa utamaduni, wote wako vizuri na hata DTO ameweza kuhakikisha kwamba usalama uko fresh. Kwa hiyo nataka kuzungumza na jamii wajue kwamba tuko na serikali ambayo ni rafiki, serikali ya Samia Suluhu Hassan, serikali ambayo inamjali Mtanzania, imemsogeza karibu. Mimi niwaombe tu kwanza Watanzania kupitia fursa hii ya kufanya birthday party, watumie nafasi hii kwanza kumpa muda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais ambaye anaupiga mwingi. Of course tumeona kwenye Royal Tour na tumeona mambo kibao sana, unajua tumeziona shule za Oviko, tumeona mambo kibao sana anafanya wakishirikiana na mbunge wetu wa jimbo la Kasulu mjini Profesa Joyce Ndalichako. Tunaona mambo yanaenda vizuri sasa hivi, barabara zitapitika na nini, lakini kuna anwani za makazi ziko barabarani sasa hivi, kuna vibao. Tunamshukuru Rais Samia ameweza kufanya sasa hivi, hata kama hujui Kasulu, hata kama hujui Kigoma, ukifika tu unaweza kujua hii ni barabara ya Ntwiro Media, unajua eh? Kwa hiyo wameturahisishia sana, yani ni serikali fulani ambayo ina vitu amazing, yani unaishi yani uko mtaani lakini kama uko Ikulu hivi.
Idea hii ya kufanya kitu hichi mazingira haya hasa katika wilaya ya Kasulu umeikopi wapi au umetoa wapi?
Mke wangu aliniambia, mume wangu, kama unataka kufanya birthday ya kwanza kwenye maisha yako, usifanyie ndani wala usiende bar, nenda kazungumze na watu moja kwa moja, kwa sababu wanatupenda, hata wametutoa mbali sana. Bro, mimi nilikuwa na maisha magumu sana, afadhali ya leo sijapata kweli sana, lakini namshukuru Mungu. Mimi na wife tumeanza mbali sana, yaani tumeanza sehemu ambayo siwezi kuzungumza. Mimi nimetembea na baiskeli sana, unajua, na nimefanya kazi za saluni, nimeshave sana eh. Nimefanya kazi ya bodaboda, unajua eh. Nimepima mpaka unga wa shule. Nilikuwa storekeeper shule moja inaitwa Amenya Girls, lakini until now of course Mungu anasaidia, tuna drive na tuna office. Akisema nakupenda sana Mama Nicholas.
Kwa kuwa mke wako sasa ndiye aliyetoa idea hii mpaka kufanya hichi ambacho unakifanya hapa sasa, una neno gani la kumwambia hasa ambalo hata yeye ataishi akijivunia milele kwamba wewe ni mume sahihi?
Nampenda 100% Mama Nicholas, nakupenda, wewe ndio mke wangu, usisikize neno la mtu aina yoyote. Unajua mimi niko kwenye jamii. Na lazima nikutane na kina dada au sio? Kwa sababu kazi zangu ni lazima nikutane nao. Lakini nataka niwaambie watu kwamba waamini, sibadiliki. Huyu ndio mke wangu, nimeanza naye. Tuna miaka 7 eh? Tuna miaka 7. Unajua mimi na watoto wawili bro. Na mtoto wa kike anaitwa Neema, mtoto mwingine anaitwa Nicholas, yuko shule.
Hongera sana kwa kupata uzazi huo ambao umeweza kupata mpaka sasa. Mama Niko au mke wa Wajina, una neno gani zuri ambalo unaweza kumwambia mume wako kwa sifa zote ambazo umeweza kuzisikia akizizungumzia kwako?
Mi neno langu ni lile lile tu moja. Nipende tu kumwambia mume wangu kwamba yani nampenda siku zote, nitampenda, nitamheshimu, nitamsikiliza kwa kila jambo ambalo atasema, ili mradi tu liwe jambo jema. Hapo itaenda sambamba na yeye.
Kipi ambacho sasa unakitaka wewe hasa katika maisha haya ambayo mnaendesha wewe na Mr. Wajina?
Mi nataka tu amani, amani katika ndoa yetu, katika familia yetu, ili hata familia tunayoilea iweze kujua kwamba kuna baba na mama wanatupenda. Tuwaonyeshe tabia nzuri watoto wetu wakiwa wanajua kwamba wana wazazi sahihi.
Umeweza kuyasikia maneno mazuri kutoka kwa mke wako, ni mwanamke pekee ambaye anakupenda. Hongera sana Mr. Wajina. Sawa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, kama unavyoona nyuma yangu au karibu yangu hapa ni familia moja iliyoweza kunia moja na kuweza kufanya sherehe katika viunga hivi vya wilaya ya Kasulu. Hii ni roundabout. Je, ni wapi ambapo kimeweza kufanyika tena kitu kama hichi ambacho kimefanyika siku ya leo?
Sawa, eh? Huyu ni mbunifu, ni msanii wa kwanza kuweza kufanya hichi ambacho kimeweza kufanyika hapa. Jina langu mimi ni Joe, nyuma ya kamera yuko Mayani the Great. Karibu sana na endelea kuifuatilia Ntwiro Media ili uweze kupata habari ambazo ni za moto kama hii ambayo umeweza kuiona kwa sasa. Asante sana.